Virusi vya korona vyazidi kuleta mshtuko mkubwa duniani. Hii ni kulingana na ueneaji wa kasi wa virusi hivyo. Watu wa Mungu wanapaswa kutazama sana matukio haya ya kiunabii yanayotimia kwa kasi. Wasome vizuri kitabu cha Ufunuo sura ya 13 na kitabu cha Mathayo sura ya 24, vile vile na Luka sura ya 21. Utabiri huu unatuleta mwanzo wa New World Order. Virusi hivi vya corona vinaweza vikafungua au vikaleta mazuizi ya matumizi ya noti, ambayo hii ni moja ya ajenda ya New World Order. Kuleta hali ya kutokutumia noti italeta jamii inayoitwa cashless society. Kitabu cha Ufunuo sura ya 13 kinatoa utabiri mkubwa sana wa hatima ya ulimwengu huu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 13:17 inasema tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Tayari kuna baadhi ya nchi zimekwisha kuanza kuchukua tahadhari kubwa ya kutokutumia noti. Vile vile kichwa cha habari kinachosema kwamba shirika la afya la shauri kuepuka matumizi ya noti limesema kirusi cha corona 19 kinaweza kubebwa kwenye noti kwa siku nyingi. Ni vema kulipa kwa kadi au pesa za mtandao inapowezekana. Rafiki zangu, tumefikia mwisho. Tumefikia mwisho. Na watu wa Mungu wanapaswa waelewe kwamba matukio haya ni yale yale ambayo Kristo aliyatabiri alipokuwa hapa duniani. Lakini ukitaka kujua zaidi, pitia somo langu hapo chini linalosema, je, coronavirus inafungua mlango kwa ajili ya alama ya mnyama? Utajifunza na utaelewa vizuri. Rafiki zangu, kama nilivyokwisha kuambia, wakati huu tulionao ni wakati wa mwisho sana. Kitabu cha Ufunuo sura ya 7 kinaeleza jinsi ambavyo Mungu anaendelea kushikilia machafuko, vita, magonjwa isiendelee kuenea katika ulimwengu mpaka ambapo watu wa Mungu watakuwa wako tayari kupokea muhuri wa Mungu au kupokea mvua ya masika. Kitabu cha Ufunuo 7 mstari wa kwanza inasema kwamba baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari. Wakati uliopo huu, Mungu anazidi kuzuia rehema yake katika ulimwengu. Atakapoachia wanadamu, tutakuwa tumechelewa kiasi kikubwa mno. Pia Mama White kitabu chake cha 10 cha Manuscript Release anasema kwamba shetani huingiza tafasiri yake kwenye matukio, na wanafikiri kama ambavyo angewataka wafikiri kuwa maafa yaliyojaza ulimwengu ni matokeo ya uvunjaji wa Jumapili. Wakifikiri kutuliza ghadhabu ya Mungu, watu hao wenye madaraka hutunga sheria zinazolazimisha utunzaji wa Jumapili. Rafiki zangu, majanga haya yanafungua mlango kwa ajili ya alama ya mnyama. Rafiki zangu, lazima tuwe makini sana. Tumefikia mwisho wapendwa. Mama White ametuonya, vitabu vya nabii vimetuonya, vile vile kitabu cha Ufunuo sura ya 7, kitabu cha Ufunuo sura ya 13, kitabu cha Mathayo sura ya 24 na kitabu cha Luka sura ya 21 vimekwisha kutuonya. Lakini kama unapenda kuendelea kusikiliza hotuba hizi, usiache kulike na kusubscribe. Mungu akubariki sana.